Kweli.
Mambo ya familia yangu achana nayo. Tumekuja na mambo yetu, tuendelee na mambo yetu. Mambo ya familia yangu wewe ache kama yalivyo. Si unanielewa vizuri? Tuendelee na stori zetu.
Basi ndugu wangu ameisha. Tuanze mengine. Udugu wangu nimepata danga kwa mtaa pili, lakini ni mume wa mtu.
Kwa hiyo umesikia? Yaani nikiwa na wewe kusema za ukweli, yaani unavyonipa wewe hakuna yeyote anaonipa zaidi yangu. Au sio? Kwa hapa tuchelewe. Leo sina hapa hapa, leo siendi kazini.
Mwanaume atakuwa kaenda wapi jamani? Mlango ameacha wazi kama hivi. Mwenyekiti naye amekuwa msumbufu. Yaani si mchana huu ataenda kumkamatia vigogoni, maana sasa hivi malaya mpaka unamtoa akili. Ngoja nikamuulize kwa hiyo mpangaji kwangu.
Mpaka nani hawaji? Kweli tuna hapa leo. Na mke wangu aliposafiri basi niko jibwede.
Odi. Sheila.
Karibu.
Sheila odi. Sheila.
Mke wangu huyu sasa kwa ajabu. Nitulia kwanza sasa.
Karibu.
Wewe. Anaweza kasikia. Nenda kamwambie hayupo. Sawa. Alafu nataka jinsi ya kujificha.
Habari?
Safi, shikamoo.
Maaba za siku.
Salama za safari.
Salama, wazima hapa.
Wazima, sijui utokapo.
Sheila, samahani.
Beba.
Nilikuwa namuuliza mume wangu, maana nimeona nimekuta mlango wazi afu sijamkuta, si ulimuona?
Mwenyekiti nilimuona asubuhi hapa. Alikuwa na mishemishe zake. Mara mwisho nimemuona tu alienda uani akatoka, ila sijajua alienda wapi. Sasa mimi nilikuwa ndani.
Sawa, ngoja nisubiri subiri kidogo kwa kuna sehemu kaenda atarudi.
Haya mamangu, mimi nipo ndani.
Asante, na mimi nipo. Mkipika pika viugali huku nikumbuke jamani.
Wewe!
Sasa kwa nini shida sio utoke?
Wewe kuna poa. Mke wangu na mjauzito.
Hayupo, ametoka.
Kwa hiyo mkubaliana nini?
Alikuulizia tu, nimemwambia tu hapa nilikuona tu asubuhi.
Yule pana toki simona. Isha kwa balaa. Nilikwambia mimi wewe. Tufanye haraka haraka sasa umeona?
Kwa tunafanyaje sasa?
Nafanyaje majanga ya nafanya nini? Mchungulie kwanza.
Amekaa pale, ile subiri kwanza atazuia zuia, akiondoka tu mimi nitamwangalia. Akiondoka tu nitakwambia utoke.
Ananiua yule mwanamke anapopiga yule.
Usijali.
Sikiliza. Yule anatoka. Hapa hapa sawa.
Sawa.
Sawa baadaye.
Asante.
Tena. Ya mwisho.
Faiza mdogo wangu, hali ya mama inaendeleaje huko utokapo?
Kusema kweli, hali ya mama bado haendelei vizuri kabisa dadangu. Alafu kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Niambie Faiza.
Mimi hapa Kule tunapomuuguza mama tunamuuguza kwa zamu, kwa wiki mbili mbili. Alafu ukiangalia mimi hapa nilikuwa nafanya kazi hapa kwako, siwezi kukusubirishia mpaka mimi nitoke kule kwa mama nirudi tena kufanya hapa kazi. Kama unaweza kumtafuta tu dada mwingine aendelee kufanya hizi kazi, kwa sababu mimi mama yangu bado anaumwa sana.
Faiza mdogo wangu, usijali kuhusu hilo. Mimi nakupenda sana wewe, na ndio maana hata ilivyoletwa taarifa kuhusu mamako nilikuandalia kila kitu na hela ya nauli nilikupatia. Kwa hiyo wewe usijali kwa hilo. Hata hizo wiki mbili zikifika, wewe niambie tu, nitakuandalia kila kitu na mshahara wako nitakupa.
Sawa dadangu, asante sana. Nashukuru sana kwa hilo.
Nafanyaje?
Lazima Masuke. Tena?
Oya ndugu yangu. Kaa kwanza. Oya. Leo nimechukua mzigo wa 10,000 afu asubuhi tu. Nikasema ngoja nikimbize hata mida ya saa 5:05 nini one time mazingira kae sawa nimalize mzigo. Ni force nipate hata shilingi ngapi leo, si unajua ile. Nakuja kujisearch najikuta na buku askari wangu. Sasa najiuliza hela imeenda wapi, najisearch na mimi hela sijatumia kitu chochote kile. Hata kutia msosi hapa kwenye mimi sijakula, hata kula sijakula. Najikuta na buku.
Blaza, si wewe tu. Mweje napambana pambana, piga piga. Nikasema leo nachukua mzigo buku 12, sawa? Piga piga leo. Ah. Sasa kuja kujisearch blaza, mzigo wa 12 napata shilingi 3000. Na hiyo na shilingi 3000. Na mzigo kwa sababu kuna kitu hapana. Umeona? Haya ili kopo hili.
Kweli zesheni familia.
Sasa kama nikataa mwana.
Sio kataa askari. Sio wenzako tangu asubuhi hapa one time tumeforce ni leo nimechukua maji ya 10,000. Nikabishe nikapambane, si unajua nimalize mapema kweli mzigo hapa si hapa mzigo umeisha huko. Umeisha mzigo hapa, unaona? Mbembele mbembele umeisha hapa. Nakuja kuangalia na buku. Sidharau hizi zesheni hizi. Haya madharau mdogo wangu, kama pale mbele kama kuna wazao wanachukua hela zetu, oya familia.
Mbona unanikopesha?
Sikia Lomo. Sio kukopesha. Sawa, wewe kakopesha. Na mimi mzigo 12 nipate 13, nipate shilingi 3000.
Ah, nimwastukia. Wanangu nimwastukia. Nyinyi mnanizuga nyinyi. Nyinyi mnaonga. Nyinyi mnaonga afu mnakuja mnanizuga hapa yule gani oh. Oya we. Nyinyi kama mmekuja kutafuta wachumba mjini hapa tafuteni wachumba, tunatafuta hela. Mnaonga sana nyinyi, mnakuja kunizuga hapa.
Oya mdogo wangu.
Ya kukuvunja heshima, si unajua? Afu watu tupo kwenye jambo la serious unaleta utoto. Tutakosana. Tutakosana, ujue mimi na majukumu ujue. Bi mkubwa kule ananitegemea mimi yani. Mazingira yangu yote mimi ndo kila kitu. Afu mimi naungaje asubuhi? Yaani asubuhi tu umeunga. Tamu hiyo imekuwa kama nini mpaka mimi asubuhi nihangaike niunge asubuhi. Usete utoto ujue nitakutukana.
Alafu
Nitakuletea zesheni ujue.
Kwa hii kuonga sisi tuonge kila siku. Kila siku sisi tu tunafanya kuonga. Kila siku sisi.
Sasa nyinyi kama muongi, nyinyi basi nyinyi ndio wameenda kwa mganga mmekosea masharti, nyinyi mko mnataka hela nyingi. Haya kama muonge, lakini mimi na imani kabisa nyinyi mnaonga.
Oya mwanetu vipi umetumwa?
Sio nimetumwa, mimi nakuja kuachana oya
wewe. Tembea mwanangu kama una swaga mwanangu. Wewe vipi? Kutosha kwa mbovu mshikaji.
Au sio?
Unaongea ujinga tu, watu mkwambia tumevurugwa, wewe unakuja tuongea ujinga ujinga wako inakuwaje?
Mwanangu mimi cha kushauri, punguzeni kuonga, fanyeni kazi. Wanawake wapo, maisha yapo, lakini pesa kuitafuta. Wanawake mtaani wapo wengi, ila pesa ya kuitafuta. Suke! Oya suke!
Una kweli. Sasa kwa maisha haya mpaka lini? Dharau hiyo. Tunaota ndevu, tunaota mvi, afu maisha nendo kama haya. Sisi tunahangaika, wao wanachukua kiwepesi tu. Oya sema uchado ukijua uchao uchoko. Mazingira tufanyia sisi tukimjua uchoko na kufanyia sisi vitu hivi. Ama zake ama zetu, subiri mwanangu chogo. Mimi mweza kushavurugu. Mweza kumito sielewi kabisa kwanza nishakufa. Yaani hapa napumua lakini nishazikwa tayari. Wasiniletee uchoko kama huu, watu tunahangaika asubuhi mwanangu phone time mwanangu.
Madenge
Timu ya kazi, kazi bora ya viwango.
Ya, tupo location mtaa fulani hivi kunaitwa Mbasa Ifakara. Tupo location Mbasa Ifakara na leo ni siku kadhaa wakati tunashoot tupo location. Kwa hiyo mbele yenu nipo director, sawa, na nyuma yangu na watazama ni wasanii. Lakini achana na mimi peke yangu, nina team fulani hivi kwenye ambao wamefanikisha jambo hili kamilike licha ya sisi wasanii, ndani yake kuna baadhi ya viongozi. Mimi kama director nina kiongozi wangu huyu hapa atajitambulisha ana nafasi gani kwenye timu ya Madenge Film.
Moyo umeumbwa kupenda, moyo umeumbwa kujali, hisia, hisia njema, yote anafanya kwa uchungu, sababu ana hofu ya Mungu.